Leo utakuwa na furaha sana shehe. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Mbona umepoa sana?
Kwa nini bwana? Kwa nini?
Timu yako umedondosha alama, unaona hata huna furaha au umeumia Yanga kudondosha alama?
Sio kudondosha, hata kufungwa wafungwe tu. Hata kufungwa wafungwe.
Wanalalamika wanasema eti uwanja ndio changamoto.
Kwani wale walikuwa wanachezea angani? Wale walikuwa wanachezea angani? Wote si wanacheza uwanja huo huo. Sasa leo unalalamikaje uwanja? Au hauko Tanzania ule uwanja?
Uko Tanzania.
Miaka yote haupo upo.
Upo pale.
Sawa, sio walikuwa wanashindaga pale?
Pale pale wanashinda.
Sasa kama unatoa draw unalalamikaje uwanja?
Yaani wanasema kwa jana sasa ulikuwa umezidi yani uwanja.
Kwanza tangu msimu huu uanze, Yanga lini imecheza vizuri?
Hapo sasa.
Labda kuna mechi ambayo walikuwa wanacheza vizuri, ungeniambia mimi ningekubali labda uwanja umewasumbua. Lakini tangu ligi imeanza Yanga wanacheza vibaya. Sasa jana kucheza vibaya imekuwa nongwa. Sio la kawaida tu. Si muendelezo ule ule.
Wamepelekea mpaka wanasema kocha ondoke, kocha ondoke.
Sasa hilo ni jukumu lao. Hilo ni jukumu lao kwa sababu wao walicheka Fadlu kuondoka. Sasa na wao wanaimba kelele zile zile na kocha aondoke. Sasa sijui aondoke kwa sababu gani? Kama viongozi wao wanasema bwana kocha huyo aondoki. Nabi ilikuwa hivi hivi mwanzoni alipata shida, baadaye timu ikakaa vizuri, kwa hiyo na huyo aondoki. Sasa wao wavumilie tu, kama aondoki wavumilie.
Kwa hiyo wewe ushauri wako unavyoona wamwache huyu kocha atawafikisha nchi ya ahadi huyu eh?
Kwani lini walifika nchi hadi?
Kile kipindi wakacheza finali, kipindi cha Nabi
Sasa hiyo kipindi cha Nabi, hiki kipindi kingine tofauti. Baada ya Nabi wamekuja makocha wangapi?
Gamondi
Wangapi wamekuja?
wamekuja kuja pale.
Sasa waliwafikisha nchi ya ahadi. Sasa basi mwendelezo si ule ule. Ile ilitokea fuluku, wakafika fainali, basi ile ni fluku kwa sababu kama unatoka klabu bingwa unadondokea huku, unafika fainali si fluku.
Ilikuwa ni fluku ile.
Unaona bwana. Kwa hiyo ndio hivyo.